Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunalo fundisho, na fundisho la leo ambalo nataka tujifunze linasema, ukijua haya manne, nguvu uliyopoteza rohoni itarudi kirahisi. Ukijua haya manne, nguvu iliyopotea rohoni itarudi kirahisi. Hosea 4:6, maandiko yanasema, watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu. Ni Mungu anasema hivyo, anasema hivyo. Na ukifuatia vitabu vya Mithali vimesema na vimezungumza sana juu ya masuala ya ufahamu, maarifa, lakini pia kutembea katika hekima ya kimungu. Sasa ukijua haya manne unaweza kurudisha nguvu iliyopotea. Cha kwanza, pata na anza kupata maarifa ya kimungu kama nilivyokuambia Hosea 4:6, kwa kusoma neno, lakini pia na kuwa tayari Roho Mtakatifu akufunulie na uwe tayari kumsihi ili akujulishe nini anachozungumza kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Cha pili, kataa dhambi na anza kupambana na kujitenga nao. Kuna wakati kwenye maisha yako kila kitu hakifanikiwi, hatua hazisongi mbele, mambo yanageuka kwa sababu kuna makorokoro yako kwenye maisha yako. Tunapokuwa wenye dhambi na tukatembea katika njia isiyofaa, ina maana tumempa adui nafasi na nguvu. Dhambi ni wito. Dhambi ni kama sumaku ya kumvuta shetani aanze kuchezea maisha yako. Kwa sababu gani? Shetani anatafuta mlango, mchawi anatafuta mlango, mganga anatafuta mlango, adui anatafuta mlango. Kwa hiyo na hiyo dhambi ni mlango mmojawapo wa kuweza kuruhusu roho chafu zianze kuharibu maisha yako. Kwa hiyo ili uweze kushinda, jitahidi kushinda dhambi na kujitenga nazo. Lakini kitu cha tatu, anza kuongozwa na Roho Mtakatifu kupitia ndoto. Anza kujua tafsiri za ndoto zina maana gani. Na uzuri, nimefundisha ndoto nyingi na nimetoa maarifa mengi kwenye ulimwengu wa roho kupitia mitandao. Kwa hiyo unaweza kufuatilia ujue tafsiri za ndoto, na ukishaanza kujua alama mbalimbali zilizotumika rohoni au taswira mbalimbali au viumbe mbalimbali au ishara mbalimbali zilizotumika rohoni na zina maana gani, basi ni hatua kubwa na mojawapo ya kuelekea kuanza kujua kutafsiri ndoto. Lakini pia na Roho Mtakatifu atakupa ufahamu wa kutambua nini alimaanisha alipokuonesha kitu fulani. Lakini pia unaweza kujua maono yako, fuatilia sauti ya ndani inasema nini juu ya maisha yako, lakini pia ishara mbalimbali za mwili na za mazingira ni kitu ambacho lazima ufuatilie ili Roho Mtakatifu aweze kukuongoza na aweze kukushindia. Lakini cha nne, anza kuwa mwema na anayejitoa. Unaweza kuwa ni mfano mzuri wa kuanza kuwasaidia wahitaji. Unaweza kuwa ni mfano mzuri wa kuanza kuwasaidia maskini. Unaweza kuwa ni mfano mzuri wa kuanza kutenda haki na kuondoa udhalimu. Unaweza kuwa ni mfano mzuri wa kuweza kuwashika watu mikono au ambao hawajiwezi. Kumbuka, dini safi na isiyo na taka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa, Yakobo 1:27. Lakini pia ukisoma Isaya sura ya 58 utagundua kitu cha tofauti, kwamba tunapowasaidia hao nuru yetu inang'ara na tunaweza kuanza kuwa watofauti kwenye maisha yetu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 1 kuanzia mstari wa 10 mpaka 20 inaturuhusu kufanya hayo, na ndo chachu pekee na namba moja ya kuelekea kumpendeza Mungu. Haya ningependa yajue, yatakuwa ni chachu na msingi mkubwa wa kubadili historia ya maisha yako. Wengi wanakimbilia kuombewa, kuwekewa mikono, wengi wanafanya mambo mengi lakini bila matokeo. Ukianza haya, mimi nakupa uhakika utatoa ushuhuda. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.